Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati.
Sasa kweli Jane unashindwa kuwa makini kumwangalia, unajua kabisa huyo mtu ana matatizo alafu tena unamwachia tena anaondoka, ila kwa kweli.
Mdogo, usinilaumu mimi.
Ah, unatuchosha bwana. Sasa tumpata wapi tena?
Mdogo, tukajiandae tuje tukamtafute. Usinilaumu basi mimi.
Yaani una mambo ya ajabu, unakuwa kama mtoto mdogo wakati wewe ni mtu mzima kabisa unaelewa. Ah. Sasa kwa nini ulimfungulia mlango?
Mamdogo alikuwa anapiga kelele ndani, nikajua amebanwa haja na nikasahau kabisa kama kaka NTEMI jana alimfungulia kamba.
Sasa tutamwambia nini NTEMI? Eh? Tutamwambia nini NTEMI jamani, mbona majanga tena?
Mamdogo, huu sio muda wa kulaumiana. Yaani hapa hakuna haja tena ya kulaumiana, tujiandae tu tukamtafute.
Hivi unadhani Jane tutampata wapi? Eh? Kama jana tumezurura kutwa nzima bila mafanikio, unadhani tutafaulu?
Mamdogo, huo muda wa kujadiliana hapa mamdogo, tujiandae tuondoke.
Yaani kwa kweli sawa. Mungu wangu, yaani mimi kwa kweli nachanganyikiwa.
Wifi lulu, ūnene lūlū ndīhaya kūfuma.
Nkwela wane. Eli.
Īyigolo nagenelwa nyaluba kwīnga kūlī ng'wenyekiti, kūndīha napele lūlū nakabadegeleke natūdebaga īshilendelea.
Eli. Angushi.
Īsho nalīkūlomba wigeshe nūng'wana wako, nalīkūlomba gete ūhoye nang'hwe ūng'wana wing'we woyile ūkūnidegeleka.
Babe.
Kila īsho ndīng'wīla ndūhū nūkūnigwa nūlū kūgema dūhū kwigesha nanene ndūhū.
Alilūlū ūNtemi. Wabile kinehe ūNtemi? Īng'hani jenīji nī gīsī alījifunya halī shi babe?
Hamo ūkūlūganda lwing'we
Kūlūganda lwise ūbebe ūng'wana wantūla myeji 9 munda ūleka kūbiza gītī bing'we? Ūlītūsayīla.
kūbize batīko nūlū hado, yani ndūhū nūlū kūgema. Ūng'wana mba wabile kinehe ūnene nalīduma nūkwelelwa? Yani wifi, īkaya yane ūng'wanone wayigalūkije maji. Kila siku alīyūgalūcha bakīma. Nose wakajūlile yani ikīmba lyahe lilīyūsubalīla habūlīlī. Nalīyigwa dūhū balanikīja magodolo bingīja. Īmba mpaga nanale ng'wanone mba alīkinehe wifi nalīkūlūmba ūnambīlīje.
Bebe kūsubalīla habūlīlī?
Ūng'wanikī ng'wenūyū bebe wakoyile wifi hamo angū nūng'wizūkūlū wako lūlū amanile.
Ndibona chene
Bebe ūntemi alīhaya kūtūgola.
amgolekanga wamalile kugoka alihaya kunisalaja gete ūmunzengo ūnene. Wifi nalīkūlomba ūhoye nang'hwe gete īhaha nalinga ūlū nalīshoka nasange wayimalaga nūng'wana wako ng'wene ūng'wana wako nīyo wabeja ūkwiza leka naboke ūnene.
Mama obeja nkoyi niwīlage.
Ila lūlū ūbebe angū ūtang'wa bebe wamanīla chai ahene abise batazugaga nī chai. Ūlīmi alī ng'wijiko nang'wīlaga asebe amabele gako akūkwinhe baadaye ūyūgang'wa.
Alamaliboto
Nakenango galīho dūhū kwani washikaga halī ndūgūyo ūkūkaya.
angū shi nahene obeja.
Nakūkūsanga.
Bing'we mubate natalī kūmona Mayombya, Mayombya bebe ūlīhe shi Kanzūgū.
We Jeni. Jenifa.
Abe.
Hem, toka huko ndani haraka bwana. Hem, toka ukague tumbo lako kwenye kioo.
Mamdogo, nilikuwa nakunywa maji. Wewe unajua moto nilikuwa nauwasha hapa. Twende. Karibuni wifi zangu. Karibuni tu.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Ngoja niletee viti.
Marahaba, karibuni mkae.
Asante.
Lete viti basi humo ndani.
Mamdogo ndo naleta. Karibuni warembo.
Asante.
Kaa hapa Zena. Karibuni wifi zangu. Wifi Zena.
Asante.
Karibuni.
Karibuni. Japo mmenikuta tunataka kutoka.
Wifi Zena. Karibuni sana.
Asante sana wifi.
Kwamba nilikuwa naomba wifi yangu nisamehe sana kwa yote nilokufanyia. Sikujua kama we ni mwanamke sahihi sana kwa kaka yangu. Naomba unisamehe sana wifi yangu. Wewe ndio unayempenda kaka yangu Jeremia.
Hata wifi usijali, wala haina haja hata ya kuomba msamaha. Mi siwezi kumchukia mtu anayetoka kwenye familia ya mwanaume ninayempenda.
Hebu mwangalie wifi yangu. Geuka. Unamuona huyu? Huyu ndio wifi yangu. Upo. Na huyu ndo atakayekuwa mke wa kakaangu Jeremia.
Kabisa.
Sio wewe mchawi mkubwa. Sijui umenielewa? Hey. Aha.
Mmenisimamisha hapa, nimesimama hadi muda huu sijajua lengo lenu ni lipi. Maana mmekuwa kama watu wa Injili, mnataka niokoke au?
Na bora hiki kilichosimamisha hapa ungetaka kuokoka. Na kingine zaidi, sasa kwa taarifa yako, okoka kuachana na kaka yangu.
Ndio.
Ukae mbali na kaka yangu.
Hiyo ndo point.
Si ndio unaelewa?
Hiyo ndo point.
Yaani wewe uchawi uliomloga kaka yangu ni mchache sana. Yaani tena umetumia wa kawaida. Sijui unanielewa?
Point. Ndio mwambie.
Kaka yako hilo jambo ongea naye yeye kama anaweza kuniacha, lakini kwa nyinyi tu mnavyonipigia kelele hapa, sauni mimi kuachana na kaka yako.
Aha. Unajidaia uchawi wenu, si ndio?
Ndio huyu itakuwa.
Unajidaia uchawi wenu?
Kabisa. Usione hapo una babuaje babuaje unaongea, nimekaa kimya na kusikiliza, ukaona labda mimi na wewe tunaendana. Sawa. You're not my type. Unaelewa vizuri? Afu yani mimi na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yes.
Hatuwezi tukaendana. Mimi ni mtoto wa mjini, mimi nimetembea, mimi nimeelimika, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hebu jua unazungumza na kina nani na kwenye wakati gani, sio unalopoka unalopoka, na uwe na adabu wakati mwingine, na hili ni onyo, ujitambue.
Unaona kwanza ninavyokutazama na kuonea hapa. Nisikilize nikwambie. Wewe unasema huyu ni ifi yako, huyu naye anasema mimi nimesababisha yeye akataliwe. Sasa siwaelewi mnavyojikanyaga kanyaga. Cha kwanza ulichosema kakako nimemloga ni kweli. Ni kweli nimemloga tena haswa, ila sijamloga kwa uchawi kama mnavyowaza wala mzizi, ila nimemloga kwa mahaba. Kwa hiyo zungumzeni naye.
Si kwa mahaba. Unaongea umejiamini kwa mahaba.
Makungwi tuko hapa tumekaa tumetulia. Tuliofundwa tukafundika. Tunafunda watu na hawaachiki. Tunaojua mapenzi staili zote. Mwanaume ukimkalisha staili hii anapewa, mapenzi haya anapewa, kiuno kinatikisika, sio kigumu, angalia unakionaje? Lakini wewe mshamba mmoja wa hiki kijiji umekalia kulima kulima, mwangalie sura yake mwenyewe. Kaa. Heti fundi wa mahaba. Kwa kipi?
Sasa dada, kama wewe bwana unampa kila kitu, ya nini kutoka kwako anifate mimi? Kwa nini akukatae?
Si mchawi. Mchawi!
Mchawi huyo. Na washukuruni kwa kunikumbusha. Jibu unalo dada. Ni kwa nini wewe hakutaki ananitaka mimi?
Dada umezaliwa ni tumbo moja.
Kwa hiyo sina muda wa kujibizana na wapumbavu na watu wapuuzi.
Umemloga ndio maana. Alafu unajua
Wenda huko.
Mamdogo, ninaomba sitaki kumuona Nyanjige hapa nyumbani. Nilivyomfukuza leo mamdogo, ninaomba siku nyingine akisogea hapa. Mamdogo tafadhali. Hivi kweli mamdogo, inawezekanaje mtu anafika hapa? Yaani anajua kabisa kila alichokifanya, lakini anatoa kwa ngala zake kule kwao na anafika hapa kwetu. Kwa kipi alichobakiza? Mamdogo, mimi na wewe tunaheshimiana, ninakuheshimu sana, lakini nikimuona hapa nitakata hiyo miguu yake na utanikuta jela. Kwanza mwanamke gani huyo aliokaa mfupi kama nani kiti cha kukunja?
Basi sasa wifi, mbona unamsema hivyo? Na kwa nini unasema yeye ndo chanzo?
Wanangu, Jeni akikasirika ndivyo alivyo, kwa hiyo msijali. Ingawa walikuwa wana kaugomvi kidogo kabla ya leo.
Wifi, ninaomba radhi sana. Ninakuomba tena unisamehe. Nimekutukana sana, nimekufedhesha, lakini wewe ndiye uliyempelekea jana chakula kakaangu. Naomba nikushukuru sana Zena, nisamehe mimi, samehe sana.
Hapana wifi, mimi kumhudumia Jeremia ni wajibu wangu. Maana hata nyinyi mnajua ni kiasi gani nampenda. Kwa hata usijali.
Kwani Fijeni, shemeji Jeremia yuko wapi? Maana NTEMI jana alisema kwamba alimpata na akamleta nyumbani.
Alafu unasikia oh, mtu anajidai bana, mimi bibi harusi kafunga pingu za maisha. Pingu za maisha. Pingu gani zinafunguliwa kwa uzi? Kiguso tu inafunguka. Alafu unakuta jitu zima oh, linanyata, linanyata, mwisho siku unaiba pikipiki, pikipiki ukiwasha inatoa mlio. Unajidai wewe mjanja. Una tofauti na yule anayesema utavuna ulichokipanda. Uvuna ulichokipanda, ukila maembe, ukienda kujisaidia, unapata kinyesi chenye mizizi. Kwa hiyo utavuna mizizi.
Maskini wa Mungu. Hivi kumbe kweli shemeji Jeremia akawa chizi? Sasa amekosea wapi huyu kaka na alivyo mstaarabu jamani? Kweli NTEMI atakuwa anajua kama rafiki yake yuko huku. Na akili za yule kaka utakuta ameenda huko kwenye ng'ombe zake.
Ushalipa kiingilio. Masangaza 2000.
Shem Jeremia.
Na wewe ni miongoni mwa watu waliochelewa kazini. Ingia. Nakwambia ingia. Piga wewe. Chelewa chelewa kazini hapo. Wale wale. Puzi. Shenzi. Shambiwa mida ya kuwahi kazini, watu kabla hawajaamka uwahi kazini, unachelewa kazini.
Ni kweli kaka NTEMI alimpata na akamleta. Tulimfungia ndani Lakini baada ya muda Jeremia aligonga sana mlango. Niliumia, nilihisi kwamba kakangu kuna kitu anahitaji. Hivyo enda kufungua mlango tu, alinisukuma na akakimbia.
Na hapa mmetukuta tunajiandaa kwenda kumtafuta.
Zena, hem tulia na hiyo hali yako, sio ukaleta mambo mengine.
Zena, una mimba?
Ndiyo, Zena ana mimba. Tena ni ya Jeremia.
Maria, hichi ninachokisikia ninasikia vizuri au nimesikia vibaya?
Hapo alipo unavyomuona ni mjamzito, tena ujauzito ni wa Jeremia.
Wifi yangu Zena, Mungu mkubwa, hatimaye umekuwa wa familia yetu jamani. Muda si mrefu nami naitwa shangazi. Asante Mungu mama mdogo. Zena, nakushukuru wifi yangu. Karibu sana kwenye familia yetu. Karibu. Umekuja na baraka zote, sasa hivi unatuletea mtoto. Asante sana wifi yangu. Asante sana.
Samahani, naomba nipokee simu ya dada Selina ananipigia.
Sawa.
Halo dada. Nipo kwa Jeremia.
Huyu mzee anakuwinda na panga, hivyo fanya mpango urudi nyumbani.
Basi haya dada, asante kwa taarifa. Haya.
Zena.
Jamani, samahani. Nasikia baba huko yupo ananiwinda na panga. Sasa natakiwa niende. Naomba niongee sana Maria mara moja hapa.
Basi sawa.
Sawa nangu, haina shida.
Sawa.
Kuwa makini Zena.
Wodi hapa.
Senki.
Ne mwana wane.
Wanita nangu.
Nalo nakwitana mwana one. Aliyo amasama kabelelile uli ng'weka ng'weka mwana wane.
Yani senki yani senki.
Yani wabelelile no.
Yani unanisanilije.
Ulelya keshinkoi.
Senki sina ngunya nang'waka mabele tu.
Safi chiza gete. Iki nayo twileki lulu niyo nene lulu. Naliyukoyiwa umoyo akamama Tedi kalihe?
Mama Tedi nkwali kung'wabo ali santo amezaliwa kwa huko ndo anakaaga huko huko.
Bebe, angu ung'wane salaika kung'wabo yabi kinehe ahenaho twawontolile.
Hivi Senki, kweli kabisa ukamana kama Matedi. Kama Matedi kashaga jigobanya kichwani, yani kakawa kaoya. Kakajichanganya kabisa, yani kakawa kaoya.
Bebe, alū Tedi lwakwe igasha kinehe bila ūnina atīho? Ītī chiza ng'wana wane.
Hivi Senki, yani mimi ninavyojua kwamba umekuja Igolo tu, ndio umefika hapa jana. Si ndio jana Igolo eti? Ulivyokuja nikajua nimepandika lisenki, afu na jina lako sasa si ndio naitwa Wakayamayo, si ndio hivyo Senki eti?
Nalī wakaya mayo.
Sasa kama Wakayamayo, sasa hii mihayo ya hivi inatoka wapi Senki?
Yaya īchene ūngikūlū walūlalamikaga. Waniwīlile būlīhoboka ahenaha ūbile na ng'hani ng'wana wane. Īng'hani jenīji jilīnga he?
Hivi Senki, yani hizo ng'hani anazo alijiombele mayo za busabi au za kushindwa kundegeleka?
Ūmayū wako ūmyaji hūyo waniwīlile ūtūndegelekaga nibūlī?
Yani Senki, nimekwambia kiki umeshafika hapa eti ndio utayajua sasa mengine Senki.
Alīyo būlī ūtūtūngīlījaga chiza?
Good morning, grandmother.
Hello, darling. Good morning. How are you?
I'm fine.
Ah, you have a very beautiful t-shirt.
Thank you.
Born to be a star. You're gonna be a star.
Yes.
Oh, I know that, darling.
Unajua Senki, ulivyofika hapa jana, mimi nikajua kwamba wale wanaotwalaga maloleti wanakuwa na maakili mengi afu wanaongea vizuri. Sasa mbona unaongea majogoli kama kangwanangu? Ina maana kumbe wizira huwe kuja kuongea majogoli na kangwanangu. Yaani nilivyokuona tu mimi jana nikajua kwamba lishangazi ndio linajua kuongea vizuri, litaniwela mihoyo ya wiza. Kumbe unatwalaga malole na wewe hujui kuongea vizuri, unaongea majogoli.
Mbona hujaenda shule?
Baba hataki kunipeleka.
Sasa Senki nikwambie eti, yani naruja kurubaga. Ngoja sasa niende kwanza kwenye rubaga, alafu nikishoka hapa tutakuja tuongee vizuri.
Ah, usijali, takupeleka shule. Yaani usiwe na wasiwasi, malengo yako yatatimia. Do you understand?
Yes, I love you.
Oh, I love you too. Thank you. Oh, my granddaughter. Thank you.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.